Hello. Karibuni kwenye kipindi cha mapishi. Utakuwa nami Oliver Asini aka Queen kutoka Wanaki TV. Leo hii nimeandalia pishi zuri la ndizi nyama. Pia unaweza kuandaa ndizi mchemsho wa ndizi samaki, ila mimi nimeandaa mchemsho wa ndizi nyama. Naanza kama ifuatavyo. Nimechukua nyama yangu robo, nimeiosha vizuri. Pia nimechukua sufuria yangu safi, nimebandika, nimedumbukiza nyama yangu, naiacha ichemke kwa muda mfupi. Kama mnavyoiona nyama hapa jinsi inavyoendelea kuchemka. Hapa inachemka kwa muda mfupi. Baada ya hapo naweza kuchukua ndizi zangu tena naziweka huko kwenye nyama. Kama mnavyoona hizi ni ndizi mshale, nimezikatakata, nimeziweka kwenye maji hapa, nimeziosha vizuri. Pia hivi hapa ni viungo ambavyo nitaweka kwenye mchemsho wangu. Kama nilivyowaambia mara ya kwanza, nyama yangu niliandaa mimi ni robo. Kwa wewe mtazamaji unayeniangalia hapa, unaweza ukapika zaidi ya hapa, unaweza ukaandaa nyama yako nusu au kilo moja au kulingana na familia yako. Mimi nimeandaa robo kwa sababu ya kipindi tu. Okay, hapa nazichukua ndizi zangu kama unavyoona, naweka kwenye nyama ili ziive pamoja na nyama. Maana nyama ishakaribia kuiva. Naweka ndizi. Naweka ndizi zangu maana hapa napika mchemsho wa ndizi na nyama. Ukishaweka hivi, geuza ndizi zako ziendelee kuiva pamoja na nyama. Ukishaweka hivi, unachukua viungo kama unavyoona, unaweka kwa juu ya mchemsho wako. Unaweka viungo vyako kwa juu, mchemsho wako unaendelea kuchemka. Ukishaweka unafunika ili mchemsho wako uendelee kuchemka kuiva vizuri. Uivaji wake ni kama kwa kutumia gesi ni kama dakika 20, na kwa mfano ukitumia mkaa itakuwa zaidi ya hapo, labda ukatumia nusu saa au muda ukazidi kidogo. Ndugu mpendwa wa mtazamaji, tunaangalia kama mchemsho wetu ushakuwa tayari. Tunafunika hivi kidogo, bado ndizi zetu hazijalainika. Baada ya dakika chache zitakuwa tayari. Kama mnavyoona ndugu zangu watazamaji, mchemsho wetu wa ndizi nyama ushakuwa tayari. Mchuzi mzito kabisa, mzuri wa kuvutia. Tunaipua chakula chetu tayari kwa kuliwa. Ndugu mpendwa mtazamaji, ulikuwa nami Oliver Asini aka Queen. Nyuma ya kamera ulikuwa na Shabani Mchala. Pia nakukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bye.